Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Tafakari yetu ina kichwa kinachosema furaha ni uchaguzi, si matokeo ya mazingira. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Furaha ni uchaguzi, si matokeo ya mazingira. Moyo wa furaha ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka ukausha mifupa. Hiyo ni kwa mujibu wa Mithali 17:22. Watu wengi hutumia maisha yao wakisubiri jambo fulani litokee ndipo wawe na furaha. Wengine husema nitakuwa na furaha nikipata kazi, au nitakuwa na furaha nikinunua nyumba, au nitakuwa na furaha matatizo yangu yote yakimalizika. Lakini ukweli ni kwamba furaha ya kweli haianzii nje ya mtu, huanzia ndani ya mtu. Kama furaha ingekuwa ni matokeo ya mali, basi kila tajiri angekuwa na amani. Kama ingekuwa matokeo ya umaarufu, basi kila aliye maarufu angeishi bila huzuni. Lakini maisha yanatuonyesha kwamba watu wenye mali nyingi, watu wenye nafasi kubwa, watu wenye mafanikio makubwa bado wanaweza kukosa furaha. Hii ni kwa sababu furaha si kitu unachokipata, ni mtazamo unaochagua. Mara nyingi hatuwezi kudhibiti kila kitu kinachotokea katika maisha yetu, lakini tunaweza kudhibiti namna tunavyokabiliana nacho. Hapo ndipo nguvu ya uchaguzi ilipo. Unaweza kuchagua kulalamika kila siku au kumshukuru Mungu kwa kile ulicho nacho. Unaweza kuchagua kuishi katika majeraha ya jana au kujenga matumaini ya kesho. Usiweke furaha yako mikononi mwa watu, mikononi mwa mali au mazingira. Vitu hivyo vinaweza kubadilika wakati wowote. Furaha ya kweli hujengwa ndani ya moyo unaojua kushukuru, kusamehe, kuamini na kutumaini. Nihitimishe tafakari yetu kwa kusema maneno haya machache. Kama unataka kuishi maisha yenye amani, usisubiri dunia ibadilike kwanza. Anza kwa kubadilisha mtazamo wako. Chagua furaha hata katika nyakati ambazo zinaonekana ni ngumu. Chagua tumaini hasa wakati wa majaribu. Chagua kushukuru hata mambo yanapoonekana bado hayajawa sawa. Kumbuka, furaha si kitu unachokisubiri kije kesho. Ni uamuzi unaoweza kufanya sasa. Kadri unavyojifunza kuishi kwa kushukuru na matumaini, ndivyo utakavyogundua kwamba furaha ya kweli imekuwa ndani yako muda wote. Mungu akubariki sana. Mungu akupe furaha ya kweli, na siri hii ikaumbike kwenye maisha yako. Nenda kafanikiwe.